Bingwa wewe unaenda chini.
Sio yona yule. Sio mzamze ile. Yule bingwa.
Vitalo.
Kila mtu sasa hivi, kila timu bora inajiona ina ubora wake au haina ubora, inatamani kutafuta ubora wake kwa Yanga. Ukicheza na Yanga unajua mimi niko bora. Ukicheza na Yanga utathibitisha mimi niko bora kwa kiasi gani.
Kwa hiyo msimu huu Young Africans katika hatua ya klabu bingwa mnasema
Sisi watoto wa bingwa kwanza nusu finali.
Nusu finali.
Yes. Ndio mpango wetu, mpango kazi. Kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao na sababu tunayo ya kufika nusu finali.
ya kufika nusu Na watani wenu nao?
Watani gani?
Watani wenu
Sisi tuna watani, tuna washiriki wa ligi.
Mnaona
Hatuna watani. Unaona wapi? Sio naondoka kule. Sio naenda kule.
Sio wameenda. Wameenda.
Sio wameenda kule. Sio wameenda kule. Wakirudi hapa, wanarudi nao Waarabu wale. Sawa? Unajua kuniambia habari yako. Sababu hizo hichi. Hivi sababu. Wote sababu tu. Tumemwagiwa dawa, tumelogwa, utasikia basi. Zitakuwa sababu hapa. Nakuhakikishia mambo maneno haya. Haya maneno yashike. Masatu akili anazo Ulaya iko kule. Wewe una akili nywele unanyoa, una akili? Akili nywele wewe unanyoa.
Watu wameenda Ulaya.
Masatu akili nywele kanyoa, una kipaa, kuna nini? Ukweli baki ukweli mzazi. Simba ameondoka jana, amekwenda huko kujaribu bahati yake. Kujaribu bahati yake. Nishakwambia kuna timu na wachezaji.
Yaani watu wenye ubora wao.
Timu Simba ameondoka na wachezaji. Ana timu. Wewe funguni kufungueje? Maliza.
Bwana, tulimaliza na hili. Unalipi la kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo huo?
Mchezo huo wa klabu bingwa. Mimi nafikiri na Yanga huu ni mwendelezo. Huu ni mwendelezo. Bahati mbaya mechi inachezwa ugenini. Tungesema mashabiki tukajaze uwanja babu kubwa. Lakini kwa sababu uko huko nafikiri siku Azam ambaye hajalipia kimuzi chake cha Azam. Na hiyo mechi inakuwa kupitia kule. Akalipia kimuzi chake kwa maana starehe iko kule. Kisha kutoka awali, ukitaka mpira kaangalie Jumapili.
Ukitaka mpira,
Ukitaka mpira kaangalie Jumapili. Ukitaka starehe angalia Jumamosi.
Matusi haya.
Sio matusi, ndio nakwambia habari hiyo ipange. Wewe ukitaka mpira kaangalie Jumapili. Lakini starehe duniani kote, furaha ya moyo inahitajika. Furaha ya moyo ndio inahitajika.
Jumapili.
Ukitaka furaha ya moyo iangalie Yanga. Yanga anatoka wapi? Tanzania.
Kutoka Tanzania.
Anakwenda kucheza huko. Sawa? Na wanachuo. Ambao wanachuo na wanafunzi. Sawa, kwa hiyo Yanga anakwenda kama nani? Sema mwalimu. Mbona kama nini hapo unaona?
Yanga kama mwalimu.
Mbona gana kama CDS yake?
Nakuuliza swali dogo.
Niulize.
Kama CBE wamemtoa Simba.
ndio
Kama kumradhi, kama CBE si ndio? Wamemtoa AS Villa.
Ndio.
Huyo huyo Sports Villa huyo alikwenda kupambana dhidi ya Simba kwa michezo fulani hapa nyuma. Akakwenda Simba akashinda kwa tabu.
Sawa.
Sembuse nyinyi mshinda.
Sasa Simba funga kukosa. Mwanzo usimamishe Simba funga kukosa mzazi. Umeelewa? Hilo funga kukosa. Ninachokufahamisha mimi, Yanga ni mwalimu, tunaona wanafunzi, kufundisha wanafunzi mpira wanachezwaje. Sawa? Unapohitaji mpira utakuta wengine. Ukihitaji starehe unaikuta Yanga Afrika. Naam. Ukihitaji mpira utawakuta wengine. Ukihitaji starehe iko Yanga Afrika.
Ukiwa na maana gani?
Maana timu yenye uongozi bora, timu yenye mashabiki bora, timu yenye benchi la ufundi bora, umeelewa? Na timu yenye salio. Haina magumashi. Unakwamaje? Kwa mfano, Makoto, naam, unakwamaje? Kwa uhakika upo.
Mbona watani wenu hawana maokoto?
Wana maokoto?
Sio umeona bosi katangulia.
Bosi kwa wapi?
Katangulia.
Bosi kwa wapi?
Yuko Libya.
Hakuna bosi wa maigizo kule.
Anasubiri.
Kule kuna bosi wa maigizo. Kule kuna bosi wa mpira. Bosi atambulisha dada zake.
Wewe bosi kamaliza.
Bosi atambulisha future ya timu. Yanga bingwa kamaliza. Ndio huyo ndio bosi. Bosi atambulisha familia yake. Bosi anatambulisha, anatoa taswira ya timu Yanga bingwa kamaliza. Huyo ndio bosi. Hoja ya msingi hapo.
Kwa hiyo nakuambia bosi alitambulisha
Yanga bingwa. Bosi katambulisha Yanga bingwa. Tajiri katambulisha familia.
Sasa kuna tofauti gani kati ya tajiri na
Tofauti kubwa tajiri na bosi? Bosi azungumzi. Bosi azungumzi maneno mengi. Tajiri oh, mimi na maglasi, na magari, na huyo anazungumza bali bosi anatulia mpaka vitu vyote vya tajiri viko chini yake. Ana mambo mengi.
Bwana, tuliangazia hili bwana kuhusiana na sakata zima la Yusuf Kagoma.
Ndio.
Wana Yanga hili mnalionaje?
Kwa hiyo sasa kabisa kuzungumza. Binafsi kuzungumza.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga yetu tukienda kusema mafungu ya nani Kagoma, sasa anasema nini Kagoma sisi?
Sasa mbona mnalalamika?
Tunalalamika nini?
Eti Kagoma mchezaji wetu, mbona mnalalamika?
Kama mali yako unaitetea, utaitetea, utaisemea.
Kama unahisi mali yako utetee. Lakini mimi binafsi sio sababu yote kuzungumzia habari ya Kagoma.
Kwa hiyo Kagoma kwa upande wako unaona Kagoma kabisa yuko Simba anastahili kubaki Simba.
Akabaki huko kwanza anapoona anastahili.
Sasa mbona mnaenda kwenye mnazungumza kwamba Yusuf Kagoma?
Nani anazungumza? Anazungumza na mimi mwandishi.
Viongozi wa Yanga
Unazungumza na mimi. Hapo na kiongozi mimi. Mimi hapa. Mimi sio kiongozi. Mimi nasema kama Salumu. Sawa? Mwana stesheni. Yanga lialia. Umeelewa? Nasema hivi, swala Kagoma lisiko kwenye reli sisi. Kama yeye anaona kwa stahili kwenda kule na yuko ushahidi wa kwenda kule, mwache naende. Sisi tuangalia kwetu, tumo mengi. Tunahitaji kwa biliani msimu huu babu.
Na ubingwa msimu
Tunao. Yanga bingwa.
Sio kweli.
Unaikata vipi?
Simba unamuona Simba unamuona
Unaikata kwa kipi? Simba gani unazungumza wewe? Simba anang'onga? Simba anang'onga?
Mechi ya kwanza ana goli taratibu.
Mimi Simba namhofia Simba bali kwa
Mechi ya kwanza ana goli 3. Mechi ya pili ana goli 4. Simba wewe ana clean sheet. Simba wewe anaongoza kwenye Simba wewe anaongoza kwenye
Kacheza na nani? Kacheza na nani? Kacheza na nani? Mechi ngapi kacheza?
Mechi mbili.
Na Yanga mechi ngapi?
Mechi moja.
Ah, piga picha sasa hivi.
Mechi ya kwanza umeshinda.
Piga picha msimamo sasa hivi, hapo piga picha baadaye.
Mechi ya kwanza umeshinda ngapi?
Ya mechi ya nani?
Mechi ya kwanza Yanga kafunga mbili.
Muulize Kagera, muulize Kagera. Yeye Nani kafunga nani?
Si Yanga ulifunga Kagera mbili.
Sasa nimeshinda pointi ngapi?
Simba alishinda goli ngapi?
Magoli. Unauliza mimi? Kacheza na nani nimekuuliza?
Na Tabora.
Sasa Kamuuliza Tabora.
Tabora mbovu. Kamfunga Fountain Gate mbovu.
Sawa, wewe nakwambia piga picha msimamo wako sasa hivi. Sawa? Ana mechi mbili, Yanga ana mechi moja. Sawa? Ana goli 7 Simba, ana pointi 6. Yanga ana pointi ngapi? 3 na magoli mangapi? 2. Sawa? Next match inafuata. Ken Gold tunamsubiri hapa. Atakuwa majibu ya matokeo hayo. Goli ngapi utapiga hesabu unifuate hapa.
Lakini Ahmed Ally kawaambia bora
Ahmed Ally nani bwana?
Ahmed amewaambia njooni mapema maana kadri mnavyozidi kuja wao ndio dozi zinavyozidi kuja.
Anambaya dozi namba nani? Mechi ya kwanza tukumi
Mechi ya kwanza ashinda 3. Mechi ya pili ashinda goli ngapi? Goli 4. Anawaambia ni nyinyi njooni mapema.
Wewe mechi ya tatu sasa mechi ya tatu. Mechi ya tatu mechi ya tatu sasa nani?
Akitoka hapo anacheza kama sio anacheza dhidi ya Azam.
Na Azam. Sasa sio mechi hiyo. Mtu na mpao lakini sio mechi hiyo.
Goli 5 huenda.
Nakwambia hivi ikiwa goli 5 njoo mimi nakuja maiki mpya. Akipata goli 5 kuna maiki nyingine mpya una tatu.
Simba. Simba akishinda goli 3.
Akishinda goli 3 mimi nakuongezea maiki.
Goli 3. Yaani Simba ashinda
kwa timu hii babu, kwa timu ipi?
Hii ya Debora Fernandes.
Babu kuna wachezaji na timu. Kuna wachezaji na timu.
Yanga amefikia hatua kwa dharau kiasi hicho.
Sio kwa dharau, ukweli baki ukweli tu babu. Ukiwa una hela mwanamke mzuri mtasemaji tu. Ukiwa una hela mwanamke mzuri mtembee naye hapo. Watu wanasema shemeji yake sio kwako. Kwa sababu mwendani. Ukweli uko pale pale. Kabisa nakwambia.
Bwana, tuligusia hili pia kidogo. Nimeona kuhusiana na swala zima la Clatous Chota Chama. Watu wanambeza, lakini sio kumbeza tu, wengine wanaona kama ubora wake umeshuka ndani.
Mbona una wasiwasi babu? Ongea maneno sikike. Nani anambeza Chama?
Watu wengi.
Nani? Wewe umo?
Mashabiki wa
Kuna wengi wewe umo? Wewe umo? Anambeza Chama?